Oya mwanangu, ligi zimerejea sasa. Je, umepata kitu? Kama hujapata kitu, mimi nakupa vitu kupitia Sport Workout ya Oran Media TZ. Baki. Mechi ya kwanza ya Tottenham Hotspur, Richarlison, what a performance! Richie ana perform kwa performance kubwa sana, magoli mawili katika mechi yake ya kwanza, na pia anafunga goli ambalo linasemekana kuwa goli la msimu huu. What a bicycle kick ambao anapokea assist kutoka kwa Mohamed Kudus, usajili mpya wa Tottenham Hotspur kutokea West Ham United. Japokuwa ni kwa mgogoro mkubwa, lakini ameperform. Je, tunamwona Richarlison kuperform katika msimu huu wa EPL ama ni presha tu ya soda ukiifungua mwanzoni? Manchester City, Erling Haaland mechi yake ya nne mfululizo akiwa anafunga mechi ya kwanza magoli mawili katika mechi yake ya kwanza ya EPL akipokea assist ya kwanza kutoka kwa Bobby na assist ya pili kutoka kwa central attacking midfielder. Haya, utasema nini kuhusu Haaland? Kaunti yake ya magoli inaanza siku ya kwanza ya ligi na imekuwa ni mwendelezo kutokea misimu minne. Anazidi kuiweka historia yake, anaipandilia zaidi. Mechi ambayo tulikuwa tukisubiria sana weekend hii ni mechi ya Manchester United pamoja na Arsenal. The Gunners wanapata goli lao la utangulizi kutoka kwa beki Calafiori. Anapo utangulizi na hapo wanaanza kupigana pigana. Manchester United wanacheza vizuri, mashuti 20 on target kwenda katika lango la Arsenal, lakini hakuna hata moja ambayo limeingia kutokana na ulinzi mkubwa wa David Raya. Anaonekana akiwaka sana kwenye mechi hii. Sasa je, tunajipa maswali mawili: Arsenal atakuwa bingwa msimu huu kutokana na uchezaji ule, ama Man U atapanda zaidi kutokana na uchezaji ule? Je, sajili za Man U zimelipa? Mbeumo, Cunha, Benjamin Sesko. Je, sajili ya Arsenal imelipa? Victor Gyökeres amecheza dakika 50 za mchezo wa jana, lakini hakuna shoot on target hata moja. Au tuseme ni maji ya mwanzoni mwanzoni tu, pressure ya ligi, tumpe muda kidogo, tusiseme sana. Lakini je, Arsenal atakuwa bingwa ama vipi? Hiyo ni Sport Workout kwa ajili yako. Liverpool na Bournemouth, Semenyo anakuja kufanya magoli mawili sehemu ambapo Liverpool wamefanya makosa kwenye substitution. Anatolewa Frimpong, anaingia Endo kucheza namba 3. Tokea lini? Hapo hapo Semenyo anapata chance, anafunga magoli mawili kusawazisha mechi. Sema kutokana na ukubwa tu wa timu, Liverpool anashinda magoli 4-2. Bournemouth anatoka patupu. Je, Liverpool anahitaji striker ama anahitaji beki? Maswali ya kujiuliza hayo. Tuendelee kukazana na Isak ama tutafute beki wa kuja kukava nafasi ya nyuma huku, kwa sababu mashimo yanaonekana, tukifanya sabu hakuna mtu wa kuziba. Sport Workout kwa ajili yako. Ya, ilikuwa Sport Workout ya Oran Media TZ. Tunakupa madini mengi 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 na zaidi na zaidi. Endelea kufuatilia peji zetu mjini Instagram Oran_media_tz na hapa kitani TikTok Oran_media_tz. Hii ni Workout Oran Media TZ. Kocha.